Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa Hamisa Mobetto.
Oh yes, back to the business. Mwarabu Fighter sasa hivi na Hamisa Mobetto, gari inaonekana limekolea ama gari limewaka. Sasa unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea? Baki na mimi kupitia Danny Dee TV ili niweze kukusogezea na niweze kukufahamisha what's going on kati ya Hamisa Mobetto na mtu mzima Mwarabu Fighter. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama ambavyo unafahamu, jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za filamu ama kwa maarufu zinajulikana kama tuzo za Zifu, na matukio mengi sana ambayo yametokea usiku wa jana na watu kibao pia ambao wamefanikiwa kuweza kuondoka na tuzo zao ama kuweza kuondoka na pongezi zao kwenye usiku wa tuzo za filamu. Na wasanii kibao walikuwepo wakitumbuiza ama walikuwepo wakifanya ya kwao kwa kufanya show kali. Watu wengi sana walikuwepo pande za Mlimani City usiku wa jana. Sasa ni kwa muda Mwarabu Fighter alikuwa haonekani ama watu walikuwa wafahamu what's going on kati ya Mwarabu Fighter na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya. Tunafahamu alikuwa anafanya kazi na WCB kwa maana alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu sana, lakini baadaye hatujui vitu gani ambavyo vilitokea kati yao, lakini tuliona waliachana Diamond Platnumz pamoja na Mwarabu Fighter, then kila mtu akaendelea na maisha yake na jamaa akakaa zake kimya, ama hatukuwa tunajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na vitu ambavyo anavifanya sasa hivi. Kwa hiyo alifanya kazi WCB, lakini baadaye zikaja story nyingi sana kwamba alikuwa na mdate mpenzi wa Harmonize, namzungumzia Sarah. Hivyo vitu vilizungumzwa sana kwamba Mwarabu Fighter ameamua kumsaliti rafiki yake wa karibu sana ambaye ni Harmonize, na walikuwa ni kama familia moja kwa kipindi hicho ambacho Mwarabu Fighter alikuwa akifanya kazi chini ya WCB na alikuwa official bodyguard wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiachana hizo story zote sasa, story ambayo ni mpya ama jambo ambalo ni jipya kabisa ni kuhusiana na Mwarabu Fighter na mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye wameonekana usiku wa jana katika tuzo za filamu maarufu kama Zifu pande za Mlimani City wakiwa yeye pamoja na Mwarabu Fighter. Namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mwarabu Fighter. Sasa hii inaashiria ni kwamba inaonekana wazi sasa hivi Mwarabu Fighter ameamua kufanya kazi na watoto wazuri kwa maana ya watoto wa kike, na ameamua kufanya kazi na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama jana hujahudhuria ama hujakutana na hizo video ambazo zinamuonyesha Hamisa Mobetto, basi haujachelewa kwa sababu ni kitu ambacho kitaingia kwenye trend nafahamu, na vitu vingi sana vitazungumzwa kati ya Mwarabu Fighter pamoja na Hamisa Mobetto. Ila usiku wa jana wameonekana wakiwa pamoja pande za Mlimani City na mpaka wanaondoka walikuwa pamoja, Bennett bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho, Mwarabu Fighter pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba kuna kazi ambayo wameamua kuingia na wanafanya sasa kazi Mwarabu Fighter na Hamisa Mobetto anakuwa analindwa ama anakuwa official bodyguard wa mwanadada ama mwanamitindo Hamisa Mobetto. Atafahamu vitu vingine ambavyo vinaendelea, ila hicho ndicho ambacho tumeona kinaendelea kwa sasa hivi, na tukaona pia ni vizuri tuweze kukusogezea ama tuweze kukumegea uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kumbuka pia Hamisa alishawahi kuwepo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, na kipindi hicho Mwarabu Fighter alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anafahamu in and out vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya watu hao wawili. Sasa kama tutasikia jambo lolote ama chochote kinaweza kikatokea, basi kitakuwa kimetokea, ila ni hivyo kwa sasa hivi. Cha msingi baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo utakuwa umeshajitengenezea mazingira ya kuweza kuzinasa kwa wakati. Mimi najua 900 ataniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Ever, REALBOYEVA.
Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo, halafu Mungu akupi kama hataki.